Watu juzi walikuwa nalia Harambee Stars tunapigwa aje na Southern Sudan. Watu walikuwa wanasherehekea juzi Harambee Stars tumechapa Qatar 2-0. So mix two in action. Alafu kumbe nyinyi hapo unalalamika hapa, hapo unatukana watu wamecheza, hapo unatukana player, hapo unasema negative hivi na hivi na hivi. Kumbe kocha wa Harambee Stars adai kutopolilipwa marupurupu yake. Kocha wa Harambee Stars anadai marupurupu zake hajalipwa. So marupurupu zake hatujui na mwezi ngapi, marupurupu zake hatujui ni machi ngapi, marupurupu zake hatujui ni kiwango gani. Angetuandikia kiwango hapa tujue ni pesa ngapi anadai Government of Kenya, pesa ngapi anadai serikali, pesa ngapi anadai Minister of Sport, pesa ngapi anadai KKF wa Kenya president, kwa sababu hii ni aibu. Kocha mwenyewe ukisikia vile anaongea, alikuwa anasema saa zingine anatuma pesa zake akidumia mahitaji wa player, saa zingine anatumia hela yake ya kudumia mahitaji ya nini ya timu. Alafu tuko na serikali, alafu tuko na Minister of Sport, alafu tuko na president wa KKF. What is this now? So hii si ni aibu? So we pia kocha unangoja ukisa chapo, ukisikia watu nalalamika, ndio sasa unatoa siri yako. Huyu kocha amevumilia basi, kwa sababu kama si Mkenya ameficha siri zetu, amenyamaza nao kwa roho, amenyamaza nao kwa kifua, amenyamaza nao kwa akili, hmm? Bila amedhulumiwa. Na yeye hapa amekuja kufanya kazi hapa, hajakuja hapa kujipendekeza hapa, hajakuja hapa kushow up hapa, hajakuja kufanya chochote. Amekuja hapa kama kazi, anafaa alipwe kama kazi. Kama rupurupu ya coach nyinyi unakaa nayo ni kazi gani? Alafu unataka timu perform wapi?